لله الذي خلق الإنسان من العدم إلى وجود، وفضله وكرمه على سائر الحيوانات. قال الله تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير مما خلقنا تفضيلا. بشرا سويا، وتفضل عليه بالعقل من بين الآنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تعالى رحمة للعالمين بدين الإسلام، الذي بين لنا فيه الحلال والحرام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذي أيده الدين ورفعوا مناره في مشارق الأرض ومغاربها بين الخاص والعام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فاتقوا الله ما استطعتم. وقال أيضا جل شانه: ومن يتحدى حدود الله فأولئك هم الظالمون. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi mbora wa kuhimidiwa ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kurudisha shukrani hizo kwake yeye, kwani ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyejalia mimi ninazungumza na wewe unasikiliza leo hii na kwa wakati huu tuko miongoni kati ya makawanda ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo, dhamira ni kuitadhamisha siku kubwa, siku hii ni ya Ijumaa. Pia nimetuma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye, wakeze, masahaba zake, familia yake, muhajirina na ansar, na kila yule ambaye kwamba alimuunga mkono ima kwa fikra au kwa aina yoyote mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Wakadhalika, sikuacha nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwani ni wenye kumwogopa Allah, kwa sababu kwa kumwogopa Allah ndio tutatononokewa kutokamana na yote ambayo kwamba mimi ninayohamu na wewe unayohamu, na lengo na dhamira ni kwamba kesho tukaipate sehemu husika, sehemu ambayo kwamba kila mtu atajivuna nayo. Ama baada ya hayo, leo hii mbio mbio mtayazungumzia mambo matano, kwa sababu tumeangalia tukiona kila wakizungumzwa wazazi na dunga kudunga, na kila mtu labda akamchapa makofi, labda hawi naye vizuri, labda yani yona tabu tu. Sasa hebu tutoke kule tuyazungumze mambo matano ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya masiku alikuwa ameonekana akiwa na huzuni sana. Kisha Jibrili akaja akamweleza kuhusiana na mambo matano ambayo kwamba tutayagusia, ambayo ndio uti wa mgongo wa hotuba yetu ya leo. Faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu aliotukuka, khalaqa abukum Adam, amemuumba baba yenu Adam, Abu Bashar, baba wa viumbe vyote, min tin, kutokamana na udongo. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na udongo Chetu au fotokopi yetu imetoka kutokamana na udongo. Pale unapomwambia mtu si taipu yako, basi jiangalie. Mimi si taipu yako, jiangalie. Wewe si daraja yangu, jiangalie. Wewe si daraja ya huyo unayemzungumzia, wewe jivu ama wewe simiti ama mwenzetu umeundwa kutokamana na mkokoto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analithibitisha hili akisema, kullukum li Adam, nyote mmetokamana na Adam. Wa Adam min turab, na Adam ametokamana na mchanga. La fadla al-arabi wala ajami, hakuna ubora wa muarabu wala muajemi illa bitaqwa, isipokuwa kwa kumwogopa Allah. Mtu alikuwa bora ni yule anamuogopa Allah. Lidha Allah Allah, tumuogope Allah, kwa sababu kwa kumwogopa Allah ndipo tutatokewa na madhila yote. Madhila yote yatakuwa mbali nasi zama tukiamua kweli kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutokamana na haya yote Allah subhanahu wa ta'ala na huo mchanga, kisha ikaja manii. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanaume wengi sana, kisha akawaumba na wanawake wengi sana, na hakuwaacha hamala, hakuwaacha tu bure, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea sheria, amewawekea amri na akawawekea na makatazo ambayo kwamba ni muyaache. Wa faradha alaikum faraidha, wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mambo ambayo kwamba ni faradhi juu yenu. Hamkuacha tu muishi vile mnavyotaka, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameweka na faradhi juu yenu. Wa hada lakum hududa, wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala pia akaweka kwenu nyie mipaka, kwamba hapa msikie, hapa msivuke. Basi kama utajiishia tu wewe kama vile anavyoishi hayawan, utakuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani mimi na wewe tunao mipaka, tumewekewa mipaka. Muislamu atawe korofi vipi, lakini ukimletea kuku alochinjwa, swali lake la kwanza atauliza nani alochinja? Huyu ni Muislamu. Bali wengine huteleza mpaka yuko baa afungua chupa kabisa ile ya tembo, lakini yosema bismillah, kwa sababu Uislamu umekita mizizi na zile ile tarbia ya Uislamu imekita mizizi katika nafsi yake. Hivi ndivyo Waislamu wanatakana, ili huwa Uislamu unatembea na damu na mishipa saa zote, huwa unakupeleka katika njia iliyokuwa sawa. Wahada lakum hududa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawekeeni mipaka. Wabayanaha fi kitabihi al-aziz, alafu akaibainisha ikawekwa wazi mipaka hii katika kitabu chake kitukufu, kwamba ukizini kuna kadha na kadha, huu ni mpaka usizini. Lakini mimi na wewe nani? Vile vile tukawekewa na riba, kwamba riba ukila riba ukikengeuka tu kila riba kuna kadha na kadha, ukiwa mrongo kuna kadha na kadha, ukizikwepa swala kuna kadha na kadha, ukiwa mwizi kuna kadha na kadha. Yote hii ni mipaka. Ukiwa msengenyaji, saa zote wewe kazi yako ni kusimama, kuna mipaka, hatutakikani tufanye haya. Lidha Uislamu unatufundisha tarbia ambayo kwamba ni nzuri, inafaa kwa Muislamu aweze kujifunza kutokamana na Uislamu. Lakini leo mimi na wewe tunajifunza kwa wasiokuwa Waislamu. Tumewaiga mavazi, tukawaiga matendo, bali kuna watu wamewaiga mpaka malalaji na miendo. Kwani hamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala akisema lan tardha anka alyahudu wan nasara, kwamba hawatoridhika Mayahudi na Manasara hata tattabia millatahum, mpaka muache mila ya baba yenu Ibrahim, muache Uislamu, muwafuate wao, ndipo watakuwa radhi nanyi. Je, saa hii sote tumesombwa, tumekuwa bendera tunaofuata upepo. Si baba, si mama, si mtoto, si mwari, si nani, sote ndoa zetu ndo hivyo, matanga yetu ndo hivyo. Yaani Uislamu tumeukwepa kuukwepa kweli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akisema, itakurubia zama hautobaki Uislamu isipokuwa majina tu. Je, tukiangalia hizi zama zipo zimefika au? Hautobaki Uislamu kwa Waislamu isipokuwa majina tu. Yule aitwa Saleh, huyu aitwa Abdul Aziz, yule aitwa Abdul Nasir, huyu aitwa Abdul Majid, huo tu ndio utabaki ni Uislamu. Wala haitobaki Qur'ani isipokuwa maandishi tu, kwamba haifuatwi. Qur'ani inakataza zina, lakini tutazini. Sasa hii ni Rajab. Rajab inatupea mkono inaenda zake. Sasa hapa ndio watu wanakimbilia kutaka Mwaka mzima mtu kazini, imemkataza Qur'an, lakini hata hayajamjia katika akili yake kwamba nataka kufunga bwana. Kule wakaiita kwamba ndoa ya uji, bali kuna wengine masugu atafunga, atampea likizo mtoto wa watu, nenda, ikiisha utarudi. Yani yuko tu hapa, ataenda tu kwao, ikiisha atarudi, na hivi ndivyo ilivyo. Wa ala lisani nabiyihi alkarim, kisha kutokamana na hii mipaka na sheria vile vile zikabainishwa kupitia ulimi wa Bwana Mtume wa rasulihi alazim, ambaye ni mtume wake mkubwa. Haya ameyatoa Muhammadun bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Lidha, kwa hivyo fala ta'taduha, msiziruke hizi sheria zake Allah. Angalia kina Sayyidina Umar wanatembea akiwa mtu ametia matambara na kina Abubakar ametia matambara katika mdomo wake, akiulizwa anasema naogopa ulimi. Ulimi usiteleze ukaninyima pepo, ulimi usiteleze ukazungumza urongo, ukasengenya, nkatukana. Mimi na wewe, yaani tunasherehekea namna tunavyozungumza, tunavyoutumia ulimi kama bata amehudhuria sherehe ya matope. Mimi na wewe, si mtu mzima, si watoto, si wake, si wasichana, ndimi hatujui kwenda nazo na tunaitaka pepo. Kanyama kadogo kwenda nako inakuwa ngumu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika maneno yake matukufu, waman yataadda hudud Allah, na yule ambaye kwamba ataikia mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika, watu hao ambao kwamba wanairuka mipaka yake Allah, kwamba usizini unazini, usiwe mrongo wewe ndio muwakala sawa urongo, usiwe msengenyaji wewe ndio unasengenya. Tena unasengenya na ukifanya makusudi unasengenya, alafu unakuja msikitini unaswali. Wewe mrongo lakini uko msikitini, una wala riba uko msikitini, wazini uko msikitini. Yani hii ni makusudi ya wazi wazi. Unajua Allah kakataa, lakini unafanya vile vile. Yaani mfano tu nimezini, Allah utajua, Allah atajua. Hivi umejipangaje? Uchomwe na moto gani? Wewe mrongo. Tukiacha hapo wewe mzinzi, ukiachwa hapo wewe mlariba, ukiachwa hapo wewe swala hazikutimia, unachomwa wapi? Uadhibiwe. Fala tahtaduha. Ama waman yataada hudud Allah, na yule ambaye kwamba ataikwepa atairuka mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema faulaika, basi hao watu hao humu dhalimun, ni wale madhalim. Yeyote atakayeuruka mpaka wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni dhalim. Wewe unaonaje? Sasa ile tumevunja matawi, tunatembea, tunafuata njia ya bamaa hiyo, tunakwenda hivyo, haki yetu, haki yetu mpaka kwa gavana, haki yetu bi maana tumedhulumiwa salari yetu. Sasa je, leo ni wewe mwenyewe umejidhulumu, wapi unakwenda kuililia hii haki? Jiulize tu, ushakaa ukajiuliza. Zama ukidhulumiwa uko tayari kuandika barua, uko tayari kutuma rambirambi, uko tayari hata ukashtaki. Leo umejidhulumu wewe kwamba usizini, na ikaja katika akili wazi Allah amesema nisizini, kisha unazini, inakuwa. Bali cha kusikitisha zaidi, ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab ndo wanapatikana matariku salati wengi. Huu ni mwezi mtukufu wa Rajab ambapo kwamba tumeukabili na vile ambavyo kwamba unaenda zake, ndo bado unapata kuna wazinzi, subhanallah, ndo bado unapata kuna matariku swala, mwezi ambao kwamba ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kupewa swala, lakini bado unampata ni Muislamu anajivunia, na bado yeye ni tariku swala, bado yeye ni mrongo. Huu mwezi una mafunzo mengi. Pale ndani kuna kisa kirefu kinatuelezea maisha yote ya mwanadamu, lakini bado hatuna mazingatiwa. Kila ikizungumzwa kwetu ni storytelling. Tunaona ni vitu tu kana kwamba babu kashiba mpunga, kawaita wajukuu, alafu awapatie hekaya. Hivi ndivyo tunaona sisi. Lakini ukiyakusanya maisha ya mwanadamu, kile kisa cha ndani ya Isra wal Miraj, kila kikielezwa kinamgusa kila mtu ndani ya mwezi wa Rajab.
Uliupokeaje ndugu yangu katika imani? Na leo kuna watu wanasema ni 22, wengine wanasema ni 23. Hivi unauagaje Rajab? Kwamba kuna siku zote zimeenda, imebaki one week. Wewe uliupokea vipi na vipi unakutoka Rajab? Na yeyote ambaye kwamba ataikwepa mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu sampuli hiyo, humu dhalimun, hawa ni watu madhalimu. Mimi ukinichukia sawa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyesema, na ni wajibu tuambiane. Siku zote upenda kusema kwamba vile tunavyoambiana ni ishara ya kwamba tunapendana. Sisi tunapendana, that's why hatutakiani mabaya mbele ya Allah. Kama hatupendani ingekuwa hata tumwangalia akaumwe na mavu arudi hivi iwe vigelegele kwetu. Mahali kuna nyuki na kuangalia tu uende tuone vipi nyuki wakikuuma utafura ama utanona kwa dakika mbili ili utengeze kicheko. Lakini kwa vile kwamba tuna mapenzi kati yetu ndo tunaambiana kule mbele ni kubaya. Sasa utanishangaza kama yale ninayokuambia kama ni nasaha wewe unachukia. Inashangaza sana. Ndugu yangu Rajab, umeipokeaje na inakutokaje? Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman yataada hudud Allah, na yule ambaye kwamba atairuka mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad dhalama nafsa, huyo mtu huyo ameidhulumu nafsi yake, ameidhulumu nafsi yake. Na wenyewe mnayo misemo, mnajua sana Kiswahili kwamba mwiba wa kujidunga mwenyewe. Subhanallah. Hivi mnakumbuka kwamba inashabihiana na hii aya, mwiba wa kujidunga mwenyewe hauna pole. Basi atakayeruka mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameidhulumu nafsi yake, huja dhulumu ya mwingine. Wa amarana Allah Ta'ala, vile vile ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala bitaqwa, kutokamana na kumcha. Ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi na wewe tumche. Wanahana anil fi'li al-ma'asi, alafu ametukataza mimi na wewe kuyatenda maasi. Lakini cha kushangaza, mimi na wewe tushapiga hesabu inayokuja, alafu wengine wanahesabu kutokamana na leo 23, alafu tukichukua Shaabani zote 30. Acha tuzini hapa kwanza, acha tuzini zikisha mwezi mzima, alafu na zile siku zile, yaani tunacheza gamble na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwanadamu, ewe mwanadamu, mbona unasahau? Nataka nikutume ukafanye experiment. Ukitoka tu hapa kwenye Juma, nenda nyumbani, nunua tropical, alafu muotee mama anapika, bibi anapika, ngoja ile uji wakati inarukaruka ya ugali, fungua tropical vizuri, alafu chukua tropical huku, unachukua tropical unaweka kwa mdomo, na huku kidole yako unatia kwenye uji. Uniambie utamu utaupata wapi mwanzo? Utaupata kwenye sukari ama utaupata kwenye sufuria? Sasa ukiupata basi kule utakapoupata ule utamu ndio anza kuogopa hapo. Lakini mimi na wewe nani? Sisi memba wa gym hatuogopi. Allah anatuambia nini? Alaiha, huko malaikatun ghiladun shidadun, huko kuna malaika wakali, la yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah mbele yake. Ikisemekana leta jicho la fulani linafika sekunde tu, lete mapua imefika sekunde, beba watu 100,000 hata kwa moto, hata hakuna kubage, hakuna ushauri utasikilizwa. Kwani tuna nguvu wapi sisi? Hawakuwa na nguvu qauma Ad, waliosafishwa juu ya ardhi na upepo tu. Sasa useme mimi na wewe, watu ambao walikuwa wakitembea tu hapa msikitini tumekaa, akitembea akipita hapo nje, tunajua kuna pita kiumbe huko, anakanyaga tu mwanamume, anakanyaga tu. Lakini sisi ndio kina nani? Yaani jeuri, jeuri. Kisha akatuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Maana muasi wal munkarat, na yale mambo yote ambayo kwamba yanafungamana na munkar. Qala Allah Ta'ala, kisha amesema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, fattaqullaha, muogope Mwenyezi Mungu. Tena mimi naisukuma ndani ya hii Rajab, muogope Mwenyezi Mungu mastata'tum, kiasi mnachoweza. Kama una ukweli unataka uuzungumze kutokamana na ulimi wako, basi fanya hivi. Kama kuna sadaka unataka kufanya, basi fanya hivi. Kwa hiyo Allah hajasema wala al-akhiratu khairun, imebaki wiki siku. Basi jikwaze sana kutokamana na urongo, jikwaze sana kutokamana na kusengenya, jionye sana na hiyo zinaa. Basi bambanya bambanya upate hata moja miongoni mwa saumu, kwamba hii naifunga lillah, kwa ajili ya Allah. Zimepita zote. Mimi na wewe nani unachokumbuka Valentine ndani ya mwaka hiyo, Christmas, Pasaka, lakini hizi siku hizi hata siongee wala hazipo. Wanakataa wenzetu kwamba hazipo. Christmas wanajua, Happy New Year wanajua, lakini ikija 27 ndani ya Rajab kwamba ndio swala zimeshuka hawataki. Sasa watakaje? Tuseme zimeshuka siku ya Valentine? Tuache mzaha. Kisha Allah ametuambia kwamba tumuogope kiasi tunachoweza. Waqala, kisha akasema Allah, wala taqrabu alfawahisha, wala msiyakurubie maovu, msiyakurubie mambo machafu, ma dhahara minha wa ma batan, yale yaliyokuwa wazi na yale yaliyofitikana, msiyakurubie, kuweni mbali. Ndani ya mwezi wa Rajab ukilifanya jema unapata thawabu za wema kweli, ukilifanya ovu pia unapata dawa. Kwani haijakujia aya inayosema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwamba miezi inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12, na ndani ya hiyo kuna minne mitukufu. Rajab yuko pale ndani ya mitukufu iko hapo. Sasa ndani ya hapo ukifanya utepetevu unapata damu. Sasa usishangae, labda ninabobokwa lakini jana nimezini. Labda unaonekana na imani, hapo ulipo na pesa umedhulumu. Umekaa umemakinika, lakini imani hata haiko thabiti. Acha niswali tu mara moja na just imagine. Eti anaanza kuja, acha niswali tu mara moja narudi. Wenzetu walikiingia msikitini, mtu ashaomba dua ya kwamba nikifa basi tukutane peponi, nikirudi sijabahatika. Angalia, wanasema nikirudi nyumbani sijabahatika, nikifa tukutane peponi, kifa tuombeane pepo. Imagine. Lakini mimi na wewe kwanza ndio umekaa, hutuba inaendelea, unalaani haiishi. Yaani bado kabisa. Bado kabisa. Haiishi. Yaani anyimwa pepo Hamza. Anyimwa pepo Sayyidina Hamza radhiyallahu anhu. Alafu pepo ile Allah akanitie mimi na wewe, lakini si dhulma hizi. Kwa sababu ya swala zako tu. Swala yenyewe virako vitupu. Mrongo, sengenya, mla riba, mlevi, mnazini. Tuwe makini. Tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Na mjiepushe kutokamana na yale mambo ambayo kwamba ni machafu. Mambo machafu, ikitaja machafu wenyewe tunajua. Uzuri ni kwamba nazungumza na watu wote ambao kwamba ni ma-educated. Tukisema mambo machafu, kila mtu ashajua machafu ni yapi. Ukiyazungumza ni kutia rangi tu hewa. Wama bata, yale yaliyokuwa wazi na yaliyofitikana, yale ya siri jilinde nayo, yale ya wazi pia jilinde nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala taqtulu nafsa, na wala msiue nafsi, lati nafsi ambayo kwamba harama Allahu illa bilhaq, nafsi aliyoharamisha Allah kwamba nafsi hiyo isife isipokuwa kwa haki ya nafsi, ya kwamba hii nafsi hii. Na tukichukua hapa, basi hapa napo ni mada nyingine tofauti, miezi 6 ama tuipige mwaka, tuzungumze nafsi ambayo kwamba inazungumziwa ya kufa. Ila kama nikuzungumzia tu mahali padogo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu damu mri'in muslim, si halali kumwaika damu ya Muislamu illa bihaqi thalath, isipokuwa kwa misingi mingapi? Mitatu. Mmoja kati ya hiyo misingi ni mzee mzinifu. Nikizungumzia hivi nachukia.
Umati wangu wataishi baina 60 wa 60 au 70. Wewe umepiga 80, usikii raha. Mbona uhami msikitini unapiga kibuta ukitoka mtatu? Sijasema mkawakate mapanga, hapana, ni hadithi ya Mtume. Mtume ndiye amezungumza, si mimi tafadhali. Sije mkanibeba bure. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Dhalikum wasakum bih, na huu ndio wasia ambao kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahusieni. Wasia gani? Wa kwamba tusikurubie yale mambo machafu yalokuwa dhahiri na yalofitikana, na vile vile tusiue nafsi isipokuwa kwa haki yake. Na hayo ndio yale ambayo kwamba ni kati ya yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyahusia kwa nyinyi, la'allakum ta'qiluna, ikiwa nyinyi mna akili. Waqala ta'ala, kisha vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akaongeza akasema, wa yattaqillah, ama yule ambaye kwamba atamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha. Wewe unalia unga umepanda, wewe unalia maisha magumu. Hebu angalia hii aya inasemaje? Wa man yattaqillah, wewe unasema masomo magumu, akili ngumu, akili tindo, akili nyundo, akili chuma, ikipigwa msumari unakunja. Watoto hawasikii, ukizungumza ni kama unazungumza na mbuzi, kama unapiga vita mbele ya mbuzi. Lakini mwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia kwamba kama kweli tunamuogopa. Hivi hatumuogopi? Sisi hatumuogopi? Mbona hamtaki? Hatumuogopi Allah? Sasa hebu angalia hii aya, alafu angalia na mzunguko wa maisha yangu mimi. Waman yattaqillaha, na yule ambaye kwamba anamuogopa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule atakayemuogopa Allah, Allah naye anaahidi ya kwamba yukaffiru anhu sayiatihi, Allah atamsamehe mtu huyo madhambi yake, yani yale makosa yake ya kibinadamu atamsamehe. Wa yu'adhib lahu ajra, kisha vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atampatia ujira uliokuwa mwingi, ujira endelevu. Wa min jumlati ma amarana Allah bihi, na miongoni mwa yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, anaghidha absarana anil muharrimat, ni kuyaangusha macho yetu yasione sehemu ambazo kwamba zimeharamishwa. Lakini si mzee, si kijana, si mtoto mdogo. Idha mara lahmi, kukipita kanyama tu, hata mzee utasikia kupita tindo. Mzee miaka 90, lakini anakwambia kumepita tindo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, iyakum wajulusu ala turuqat, na waonyeni kutokamana na kukaa vikao vya njiani, bimaana gade vijiweni, na wakanya msikae vijiweni. Masahaba walilia kama vile mimi na wewe tutalia, walilia kama ya Rasulullah, mbona Mtume, sisi hatuna budi, bali ni sehemu tunakaa, bali sisi tunazungumza mambo yetu ya dharura, tufanyeje sasa? Bwana Mtume akamwambia, ikiwa hamna budi kukaa isipokuwa hapo, basi kuna sheria zake. Angalia sheria za gari. Kwanza rudisha salamu. Gari eti mtu anakwenda hivi, salamu alaykum, alafu anarudi salamu alaykum. Usidharau hata moja. Salamu alaykum, salamu alaykum. Ukipatana na sisi kina yaka salamu alaykum, nakwambia tu ah, wewe hatuko hapa kuongea kitu moja tu kutoka asubuhi. Unaambiwa nyingine ni kuinamisha macho chini, na sehemu zile ndizo sehemu za kuonekana chini ndio ama mwanaambia, si ndio? Hawataki pale ndipo tindo huonekana. Na kati ya hayo ambayo kwamba yamekatazwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakikana mimi na wewe tusiyafanye. Kwanza ni kuinamisha macho yetu chini na kuhifadhi tupu zetu, na kuhifadhi tupu zetu. Kisha Allah anatuambia man amila saliha, yule atakayetenda mema, min dhakarin au untha, awe mume ama awe mke, wa huwa mu'min, akayafanya haya mema ila hali yeye ni mu'min. Allah anaahidi akisema, mtu huyo tutamsahilishia, tutamfanyia maisha Hiyo tutawalipa ajrahum, malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa ule uzuri waliokuwa wakitenda. Unaona Allah anavyotupenda, lakini mimi na wewe ni nani? Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ingizeni mikono yenu katika toa, wakadhalika ifungeni mikono yenu na miguu yenu isikanyage sehemu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala zinamchukiza, na badala yake Allah anatuita akituambia wasari'u ila rabbikum, kimbilieni kwa Mola wenu. Tena hiyo wiki iliyobaki, rafiki yangu, kama ni mbio, basi kimbia zile za kidogo kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amua kesho hasa hizo siku saba ya Allah nazitoa kwa ajili yako. Kuanzia sasa nimejitoa kwa ajili yako, kitanda changu na kiasi kwa ajili yako. Wala al-akhiratu khairun. Kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kule ambako kwamba anawaambia mkimbilie huko kuna pepo, pepo ambayo kwamba ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala anasema samawati wal ardh, ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Acha kwamba hapa ulimwenguni tunazozana kwa sababu ya ploti eka moja, kule kwa Allah ni mbingu na ardhi. Pepo umepata urithi pepo, mbingu na ardhi. Unaionaje? Wakati kwa nyumbani unateta tu kwa sababu chumba upewe, nyinyi hamuolewi tu kwa tupisha kina dada unafukuza. Oleweni bwana. Pepo hii ni imeandaliwa kina nani? Uiddat lil. Ndugu yangu, hakuna pepo kwa Muislamu. Siku zote tutazungumza hili neno, anayekataa katae. Daraja ni ngapi? Tatu. Kuna mtu tu, mtu akishastaarabika, huyu mtu anakuwa Muislamu, maana yake anaanza kunyenyekea. Akinyenyekea, akinyenyekea mpaka akilainika moyo wake anakuwa mu'min, ndiye ana ahadi ya kuingia aljannatu lil mu'minin. Mbona unaridhika tu unaitwa Salim umebaki tu? Sisi Waislamu, wewe Muislamu kwa sababu kunaonekana kuna nyama kilo 2.5, imamu lazima agawanyie Waislamu nyama kilo 2.5, mimi naitwa Salim, hilo tu, lakini sifa ya uumini huna. Kisha nikienda kumalizia sababu ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tufungamane nazo hususan katika mwezi huu mtukufu. Hadithi iliyotokamana na Abu Bakar, radhi ya Allah imwangame Abu Bakar, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, asema imetokamana na Mtume rehma na amani zifikie Mtume, naye amesema alaikum bila ilaha illa Allah, jifungamanisheni na, yani unalala la ilaha illa Allah, ukiamka la ilaha illa Allah, bahati mbaya umetembea umepiga jiwe la ilaha illa Allah, si umepiga jiwe fuck, hapana, umepiga jiwe la ilaha illa Allah. Si ndiyo tabia zetu hizo? Ndizo tabia zetu, na hapa ndipo na stick ili uweze kuacha. Sizungumzi kwamba eti nikupande ucheke usikie raha, no. Nazungumza ili uache. Nazungumza ili uache. Ukiona la kufurahisha la ilaha illa Allah, limekukera la ilaha illa Allah, una kipimo wastani cha furaha la ilaha illa Allah, hali itakavyokuwa la ilaha illa Allah. Bwana Mtume anasema alaikum bila ilaha illa Allah, swali kwa capital letters kutoka ulivyoamka mpaka uko msikitini umekaa, hizi la ilaha illa Allah umetamka ngapi? Uko tu, uko tu. Kisha Bwana Mtume akaendelea akasema wal istighfar, alafu lete na istighfar, fa akthiru minhuma, fanyeni wingi wa vitu viwili hivi, la ilaha illa Allah, astaghfirullah al-azim. Angalia moyo wangu na moyo wako, kitabu ushtuke tu kidogo, suppose useme astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi mara 500. Yaani usijishughulishe wala usifikirie kitu kingine, useme astaghfirullah la ilaha illa Allah ama astaghfirullah al-aliyyul azim wa atubu ilayhi 500 times, moyo wako ndio unashtuka kana kwamba umetajwa Mungu. Wewe unazitaja ngapi kwa siku? It means wako umeganda. Kama umeshikana na mbavu basi ndio umeshika kabisa mpaka unaenea na mgongo. Kwa nini tukaze na maneno haya? Faida yake. Asema fa inna iblisa alayhi laana, kwa sababu ibilisi imwendee yeye laana. Ya kiyama kila utakaloulizwa, ya Iblisi, ya Iblisi, mbona hukusali ya Iblisi? Mbona ulidumu ukizini mpaka ukafa ya Iblisi? Ibilisi anatokea anakuuliza, ahatarani fi dunia, kuna siku uliniona duniani? Wewe huswali asema Ibilisi, wewe mlevi asema Ibilisi, wewe mrongo asema Ibilisi. Pengine mwenzetu umemuona, labda street gani umepita hapa, bahati nzuri au mbaya ukamuona, utuchoree siku moja, yupoje huyu bwana, mwekundu, mfupi, mrefu, mnono au mwembamba? Kwa sababu kile unalofanya unamsukumia yeye. Bwana Mtume anasema fa inna iblisa alayhi lana, kwa sababu Ibilisi imwendee laana yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, Ibilisi amesema ahlaktu nnasa bidhunubi, ilikuwa ni mazoea yangu mimi kuwapoteza watu na kuwapambia madhambi. Sikiliza vizuri. Ibilisi anasema mazoea yangu ilikuwa ni kuwaangamiza watu saa zote, kuwafundisha wafanye madhambi, walmaasi, na vile vile wafanye maasia. Lakini cha kushangaza watu hao, kama huyafanyi haya, jua Ibilisi ni rafiki yako, tena chanda na pete. Ibilisi anasema fa ahlikuni, lakini wao nao wananiangamiza leo hii bila ilaha illa Allah wal istighfar, wananiangamiza kila wakisema la ilaha illa Allah wananididimiza katika ardhi, wakileta istighfar wananididimiza katika ardhi. Wewe wako anapotea, yule aliye nyuma yako anakuwa na masaa zote aliyopotea. Falamma raaita dhalika, na Ibilisi naye akazidi ujuzi, akachanuka. Mda alivyoona hali ndiyo hiyo, watu wananiangamiza kusema la ilaha illallah, wanaleta istighfari kwa wingi. Ibilisi alivyoona hivi anasema ahlaktahum, na mimi nami nikaja na mbinu mpya, nikaanza kuangamiza bila hawa kwa matamanio. Ndipo pale mzee wa miaka 90 anasema ameona tindo kitu fulani, shekhe kazama. Nani? Mtoto wa shekhe, mtoto wa imamu kazama, anakwenda kama anarudi, anasimama kama anacheza, kicheko chake aseme, wanapamba. Baada ya kwamba tunasema mtu ambaye tuseme la ilaha illa Allah wal istighfar, sisi tumepita tindo na tunapamba, ndio inageuka inakuwa mada kabisa. Na mimi nikachukua jukumu la kuangamiza kwa matamanio, mpaka anafikia mtu wa miaka 60 anasema ya laitani, ya laita, ya laitani, najuta mimi, natamani barabara ungerudi jana ama leo iwe ili iwe. Wewe miaka 60 unaomba barabara ili iwe. Watu wanalilia taa, watu wanaomba husnul khatima, wao wanaomba barabara urudi nyuma. Na mimi nikawapambia, Ibilisi anasema na mimi nikawapambia matamanio, wa hum yahsabuna annahum muhtadun, na kutokamana na matamanio hao wao wanajihesabu kwamba wanatenda mema, tena hayo hayo wanajihesabu kwamba wao wanaongoka kutokamana na hayo. Lakini ndugu yangu, usichoke kutenda mema, kwa sababu mema ndio sababu ya mimi na wewe tukaingia katika toa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba mwanadamu atakubaliwa tauba yake, atakubaliwa toba yake maadamu ataleta toba kabla roho haijafika katika mitulinga. Hujachelewa. Kama ni kuomba istighfar na kuleta dhikri ndani ya hii Rajab haijesha, bado wiki nzima haijesha. Ama katika tambihi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa hapa, ndo tunaingia katika mtima wa mada na nitazitaja mbio mbio. Asema imetokamana kwa Mtume rehma na amani zifikie, anahu kana, kama yeye Bwana Mtume alikuwa one day, Bwana Mtume alikuwa amekaa, lakini hazina ni mnyonge sana kupita maelezo. Amekaa ni mnyonge sana kupita maelezo. Amfikirie Qasim, Hamfikiria Abdullah, hamfikirie Umm Kulthum, hamfikirie Fatima, hamfikirie Ruqayya, hafikirie hao wala hafikirie mpenzi wake Khadija wala nana Aisha. Hazina, akiwa ni mnyonge kupitiliza. Faatahu Jibril alayhi salatu wassalam, basi akamtokea Jibril akamjilia mtume wa Mungu akamwita, faqala ya Muhammad, akasema Muhammad wewe, ma hadha alhazna, ni huzuni wa nini? Unahuzunika juu ya nini? Wewe unahuzunika wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe na umati wako mambo matano ambayo hakuna umma hata mmoja umepewa. Umma wenyewe ni kina nani? Hivyo wakitaja wa umma na sisi tunaingia. Subhanallah. Yaani tumekusanya kila sifa. Kama wajeuri waliopingana na aya tumo. Walakini Abu Jahal walipoambiwa faatu bisurratin min mithli, kama hamuitaki na hamuiamini Qur'ani leteni mfano. Wapo mpaka leo. Wewe nipe aya chenye nakifanya kama hakitakani nipe aya. Nionyeshe hapa ndio Mungu kasema hivi. Yaani sisi tunabishana. Hivi hivi ndio mwenzetu kabishana. Naye akasema inna a'tainaka al-bakhbakh fasalli li rabbika wal-bakhbakh inna shani'aka huwal bakhbakh. Alitunga yake. Yeye alitunga. Sasa acha wewe utashindana. Yeye alitunga. Kwa sababu ya ufasaha ndio jihisi anao. Bwana Mtume anakuwa ni Jibril, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe na umati wako mambo matano, mambo ambayo kwamba hakuna umati uliopita wowote ambao kwamba umepata zawadi kama hii. Awal, ama ya mwanzo akamwambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anazungumza katika hadithi al-Qudusi kwamba yeye yupo katika dhana ya mja wake kwamba anamwamini. Kila kitu angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hao waja wangu wananiamini na thabati ya kwamba lazima nitawatia katika pepo. Kuna siku watateleza kutaka tauba tu. Yaani anatungoja tu tutake tauba. Lakini mimi na wewe nani? Hata 60 47 hapo ndio nitaka kusali swali, swali swali unalegea bwana. Saa zote hapa hapa hapa. Unalegea kiuno, unalegea sura, mpaka unafanya alama. Yaani wewe unataka kuchukua time. Allah hakuna dhana hiyo kwamba kuna siku mimi na wewe tutatelezea tuanguke kwake. Na hakuna umati umepewa jambo. Fatani, ama jambo la pili, Bwana Mtume anaambiwa kutokamana na waja hawa, mimi ninazungumza na wanasikiliza. Anasema Bwana Mtume maneno aliyoambiwa na Jibril ya kwamba man satarani alayhi fi dunya, Allah ameapa akasema yeyote atakayenistirimia kule ulimwenguni ya kwamba usizini na hakuzini, usile riba, ye hakula riba, usiongee urongo, hakuongea urongo, usiwatukane watu, hakutukana watu, nenda na wazazi wako vizuri, ameenda nao vizuri. Yani amemsitiri Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu. Allah naye anachukua ahadi akisema hatumfedhehesha mtu huyu siku ya Kiyama. Hakuna umati umepewa hivi. Ni mimi ninazungumza leo nisikilize. Famathali, ama jambo la tatu, Jibril anamwambia Bwana Mtume, milango Allah subhanahu wa ta'ala hatoifunga milango ya tauba kwa waja wangu ambao kwamba ni umati wako, madamu bado wanapumua. Mlango wa toba uko wazi, rudi nyuma. Jambo la mwisho ama jambo la nne, Jibril anamwambia yule ambaye kwamba atakuja na madhambi yamejaza kutoka ardhini mpaka mbinguni, kisha akataka tauba mtu huyu, nitamsamehe madhambi yote wala sitojali. Ni ahadi, ni ahadi. Hutaki kurudi, umeganda mbi na kuzini, umeganda mbi na ulevi, umeganda mbi na utari kuswali, umeganda mbi na kusengenya, wala riba umeganda. Mwingine anasema mimi nitabeti mpaka kamtoa yenu. Unajua neno kamtoa yenu? Yaani amekoshwa, ashatoka kwenye sanda, watu wanaangalia tena. Vipi? Kamtoa yenu.
Anasema mimi nitabeti mpaka kamtwaeni, namniambie kitu. Wapi Qur'ani imesema loto? Anataka aya iliyotaja loto. Unajua sisi vichwa chuma, inna loto haram. Anataka hiyo. Kama sitompea hiyo aya, basi ataendelea hivyo mpaka kamtwaeni. Jambo la mwisho, na kwamba nisikuchoshe zaidi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa yarfau aladhaba anil amwata, itaondolewa adhabu ya maiti. Wale waliokufa adhabu zao zitaondolewa kutokamana na dua za waliokuwa hai. Hakuna Mkristo anayemwombea mzazi wake, hakuna. Kule ukiangalia huwezi kuwasikia wanasema rabbighfirli walidayya, hakuna. Utawasikia wasema waghfir lahu warhamhu warhamhu. Hakuna. Tunayo sisi